Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zari mwanaharakati bwana.
Da, mi namuona tu ni mtu wa mtandaoni, mi najua tu ni mtu wa kina Kalima Story, Originalist.
Sasa hivi kazama kwenye siasa tena.
Na mwanaharakati mdada huyu.
Unakumbuka kipindi kile, kuna kipindi ambapo Zari the Boss Lady alionekana yupo kwenye yupo alikuwa Facebook.
Yeah.
Alikuwa anaongelea kule pia mambo ya siasa kule.
Mambo ya siasa. Kwa manake
Harakati kumbe sasa za Mange Kimambi pia.
Kwa manake kumbe Zari ana nafasi yake bana, na yeye akiamua kuongea anaongea huku utani utani yule la.
Unajua jamii inamfuatilia.
Alafu kiangalia ni kidogo ni mdada ambaye ana followers wengi. Kwa manake
Yani achana tu na mambo ya followers kule UGANDA kwao kule kidogo, kutokana na maisha ambayo alikuwa anaishi nini, kuwa ni mtu fulani mkarimu kwenye society, watu wengi wanamfahamu.
Okay. Yeah, okay. Mambo ya kutoa toa misaada nini, anasaidia jamii, anajitoa.
Mambo ya kutoa misaada kwa anapoandika kitu watu wasema bwana Zari kipi akaongea.
Na Zari katoa neno bana.
Sio bwana mke wa boss ni boss.
Kweli. Kwa bana katoa neno bana. Unajua kile kipindi kile ameingia kule Facebook akawa anaongea, anaelezea mambo ya huko kwa UGANDA ni nini, watu kwa mambo ya siasa.
Mke wa boss ni boss. Siasa.
Wako kuna wengine walikuwa wanakuja wanampinga. Unajua hadi mavideo mengi akawa anaonekana wanampinga Zari si nini. Akasema kumbe Zari naye kumbe
Wanamwambia wewe mwanamke kaa kwa kutulia.
yupo pote pote Zari. Kumbe Zari ana unasikia tu tunamuona mtu wa kawaida wanamwangalia kabisa, kumbe Zari naye ana nafasi fulani kwenye taifa.
Unamchukulia poa wakati taifa lake linamtegemea. Unajua hawa ndo tunasemaga ni wanaharakati huru.
Multipurpose. Yaani yupo kila kona.
Mwanaharakati huu maanake yeye anaweza akawa ni mwanaharakati kwenye hata serikali.
Mwanaharakati huru. Yaani yeye
Bwana jamani kuna hiki na hiki jamani sio poa.
Okay.
Jamani hiki na hiki sio poa, au sio?
Yeah.
Sasa kitu ambacho leo kaweza kukifanya ni kwamba tunafahamu sasa hivi kule UGANDA bwana wapo katika heka heka za kampeni bwana, au sio?
Kampeni.
Ya heka heka za kampeni. So anasema kwamba hapa alikuwa anakiongelea chama cha NRM ambacho hicho ni chama tawala, au sio?
Chama tawala. Yep.
National Resistance what? Inaitwa National Resistance Movement.
Ndo.
National Resistance Movement ambaye kinaongozwa na Yoweri Museveni mwenyewe kabisa, au sio?
Okay. Okay.
Na founder ndo Yoweri Museveni huyo huyo.
Yeah. Okay, manake ndo kichoko madarakani.
Kiongozi ya na ndo founder. Sasa amekilalamikia bwana design kama kuna mambo hayapo sawa.
Okay.
So hapa naona tena na yeye ameweka pale hashtag ya end police brutality.
Okay.
Inaonekana kwamba labda wale mapolisi wengi wanakitetea, au sio?
Okay. Wanakitetea kile chama tawala.
Kwa aga ni vitu tu vya kampeni, so hatutaki kuongelea sana mambo ya kampeni za watu bwana.
Ya vinatokea. Mambo ya kampeni za watu, lakini sinachoongea tu ni Zari kuonyesha anashiriki na yeye, japokuwa ni Mganda tunafahamu, lakini hayupo UGANDA, lakini anaamua anaingia kwenye siasa kupitia mitandao ya kijamii kwa kitetea nchi yake.
Yupo kule. Ya anaingia kutetea nchi yake bwana.
Yanayoendelea kwenye taifa lake.
So anasema kwamba kuna mapolisi ambao hawafanyi sawa.
Okay.
Hawafanyi sawa kwa wale watu ambao wapo katika zile
Upinzani yani.
upinzani, vyama pinzani zile, au sio?
Vyama pinzani.
Kwamba polisi bwana wanaonekana wamebeze sana kwenye chama kimoja, so wananyanyasa watu na nini na vitu kama vile, au sio?
Sawa sawa, okay.
Sasa hapa naona watu ni wengi kwa kweli ambao wamekuja wakaweka komenti zao tofauti tofauti. Kama huyu hapa hivi anasema kwamba naona anasema okay, huyu hapa anasema kwamba jamani wabongo tuna comment sana bwana, wakati sisi yetu alitokea juzi tukakaa kimya. Huyu mwingine anasema kwamba da, nimeona video kwenye, anasema kwamba nimeona video vyenye watu wanauawa, huwezi rudia kuangalia mara ya pili, au unaweza usimalize kabisa kuangalia. So sad kuona watu ambao hawana hatia wanauawa, au sio?
Okay.
Au ni watu bwana wanasema kwamba huyu hapa akaja akamwambia kwamba sehemu gani umeiona.
Ambao yanayoendelea kule UGANDA.
Huyu mwingine anasema kwamba nini kimetokea? Kwa sababu kwamba mimi nimeshindwa kuimaliza kabisa. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje? Okay, hapa tunaona wanazungumzia siasa. Kuna sema kwamba so bad. People are being harassed and beaten. Anasema kwamba for no reason UGANDA need prayer. Anasema kwamba watu kule UGANDA wanapigwa, wanaharasiwa
Pigwa. Alafu kwa takiwa bila sababu.
with no reason. So anasema kwamba Maombi yanatakiwa. So Zari bwana amekuwa ni mtu fulani mwanaharakati sana bwana.
Ni kama Mange Kimambi.
Mwanaharakati sana. Si unamuonaga hata Mange Kimambi kwenye siasa kashatulia.
Ndo yeye ila akishtuka akiingia ndo uwanja wake. Ah, yule mdada ni hatari. Kwa maana yake yeye yupo pote pote.
Mange Kimambi bwana alinichekesha eti kwenye kipindi cha corona watu walikuwa wanasemaje, Mange Kimambi bwana ana daa mbili. Yaani kuna daa ya Mange Kimambi na daa ya Paul Makonda.
Kuna daa ya Paul Makonda. Kwa daa ya watu wanakufa.
Daa ya Mange Kimambi watu wanauawa. Watu wanakufa.
Yaani watu alafu wanatoa
Watu maiti nyingi barabarani.
watu wanatoa rekodi za uongo. Paul Makonda anakuja kusema hakuna sehemu yoyote ambapo kuna watu ambao wanakufa.
Sema hakuna sehemu yoyote ambayo watu wanakufa, lakini daa Mange Kimambi watu wanauawa.
Da.
Daa ya Mange Kimambi inatisha, damu zinamwagika.
Hata mtu yuko Marekani kule hapo anakuambia walioko daa, hata watu wanaosema hawaoni. Na watu, lakini kuna mtu mwingine yuko daa hapa hapa alikuwa anamwamini Mange Kimambi.
Ya
Yaani yuko daa akiwa tu mtandaoni. Ila ni kweli eti.
barabarani watu wanauawa, anaanguka pale pale anakufa.
Watu mtu anatembea anaanguka anakufa. Alafu anaanza kuwaza ni wapi atabana hata uende kwenye barabara ukaona, lakini ndio hivyo. Ni mambo tu ya siasa.
Mambo ya siasa, unajua siasa
Lakini ukiwa sometime, lakini watu kama hao kina Mange Kimambi, wakina Zari, yani wanasaidia saidia baadhi ya vitu.
wana mvuto fulani,
So unajua anaongea kitu fulani nini sema ya kwenye jamii.
wanakuwa na impact sana kwenye jamii, kwa sababu sasa hivi unajua sasa hivi kila kitu bwana kimehamishiwa mitandaoni,
Kabisa. Yaani mtu kuchukua time kwanza kusikiliza taarifa habari, wanasikiliza, lakini vijana tulio wengi tuko mitandaoni.
kila kitu
Kwa hiyo unajikuta ukiingia mtandaoni unapata taarifa kuliko kukaa kwanza kusikiliza kiredio. Umeona? Kwa hiyo ukikutana na watu ambao wanatoa taarifa kwa wakati kama 2GETHER Online hivi, unapata burudani. Vitu viko mtandaoni sasa hivi.
Kila kitu
Kila kitu kiko mtandaoni. Yaani mtu akasema unakuta ndio maana mtu mnasafiri umekaa na mtu
kwa sasa hivi ile kunyosha area.
asili usumbufu yani. Unaweza kutafuta mbona unahama, unapanda juu ya jiwe, unanyosha, hapa imeshika, unashuka na kushuka, sema sasa hivi kidogo ukiingia tu mtandaoni unakutana na habari zote. Kwa sababu sasa hivi kila, kwa mfano ukienda hata Clouds wana page yao Instagram, ukienda Wasafi, kwa maana ukiingia kwenye zile page zao unakuta wanatoa taarifa ambazo utakuja kuzitoa hata baadaye kwenye wakiwa wanatangaza kwenye redio. Kwa hiyo unakuta taarifa ziko mtandaoni. Kwa hiyo kama watu kama wa hivyo watu wa taarifa
Kumbe sometimes aga anatoa kabla hajatoa kwenye radio.
ya wanatoa yaani kwa mfano taarifa saa 7 ile huku imeshaanda kila kitu imeshakamilika. Taarifa inaenda kwa muda kwamba saa 7 kuna taarifa ya habari, lakini kuna kuta umeshapost kwamba kuna kitu fulani kimetokea. Umeona, labda kuna ajali imetokea.
Okay. Kwa wale wazee wetu ambao kidogo mambo ya simu na nini.
Kuna Inabidi wasikilize saa 7 pale taarifa habari. Kwa sababu kwa mfano tukio labda imetokea, ajali imetokea ya basi,
Lakini waungwana wa kutembea na smartphone
washapata taarifa ya basi, hiyo taarifa nishasikia zamani sana. Kuna watu hivi na hivi na hivi, afu anatembea zake. Kwa ndio hivyo mambo asivyo kwa mtandaoni. Zari anaonyesha wanaharakati wake.
aliyoleta mitandao bwana, amerahisisha mambo au amevuruga mambo?
Amerahisisha mambo. Dunia sasa hivi iko kiganjani.
Iko kiganjani.
Yaani unajua bana, teknolojia bana inabidi tuishukuru sana.
Sona kama kipindi cha VPN watu walikuwa wanasema, bwana mimi niko sasa hivi South Korea bwana kule. Na enjoy.
Kipindi kile watu niko Takei, niko Turuki hapa nakula burudani.
Mwingine anasema bwana mimi niko Marekani.
Niko hapa nimetulia bana Switzerland hapa. Nakula burudani. Kwa ndio hivyo bana, mwisho wa siku tuko sawa sasa hivi.
Yeah. Weka comment yako hapo chini na sisi kama 2GETHER Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Ciao.